Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Bado na hayatamalizika yaliyofungamana na Ramadhani. Yatupasa wakati tukizungumza chochote kilichofungamana na Ramadhani tuweke katika fikra yetu ile ile kwamba hii ni riadha, ni tamrin, ni mazoezi, ili baada ya Ramadhani pia tuweze kufuza nayo. Na katika jumla ya mazoezi ambayo kwamba yatakikana na tusiyasahau ni mazoezi ya taisir. Taisir, kufanya mambo rahisi, kufanya mambo sahali, kufanya mambo yawe hafifu. Na haya yote yamo ndani ya aya za Qur'ani tukufu na yamo ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mola katika Qur'ani si mahala pamoya atuambia, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu ataka daiman wa abadan, siku zote, wakati wote, an yukhaffifa ankum, ataka kutufanyia takhfifu sisi. Wa kana al-insanu dhaifa, mwanadamu ni mtu dhaifu, hawezi kuvumilia mambo magumu, mambo mazito, mambo ya shida, mambo ya taabu. Akatangulia Mola kutuambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, na ikaya nyingine, ma jaala Allahu alaykum fi dini min haraj, hakuna dhiki katika dini, hakuna dhiki kabisa. Na ukimwona mtu hutia dhiki katika dini, huyafanya mazito yaliyokuwa mapesi, huyo pamoja na masikitiko hayaifahamu hii dini imejengewa kitu gani. Inna dina Allahi yusrun, Mtume atuambia dini ya Mwenyezi Mungu ni upesi, ni sahali, ni hafifu. Akalikariri mara tatu, inna dina Allahi yusrun, inna dina Allahi yusrun, inna dina Allahi yusrun. Dini ya Mwenyezi Mungu ni pesi, tusifanye mambo mazito. Mara nyingine Mtume aliwakabili baadhi ya masahaba zake akawaambia, inna minkum munaffirin, katika nyinyi kuna wenye kufukuza watu kwa uzito wao, uzito wa maneno hawezi kunena, uzito wa kusali hawezi kuswalisha, uzito wa somo waweka taklifi zisizokuwemo katika dini, katika hija, katika mambo kadha wa kadha, haifai, sio dini. Mtume alituambia inna hadha din la matin, au inna hadha dina matin, hii dini ina nguvu, ni mzito. Faaughilu fihi birifqin, ingieni kwa utaratibu, fanya ni mambo kwa usahilifu. Fa innal mumbatta la ardhan qata'a wala dhahran abqa. Ukiwa wewe daima hutaki kushuka kwenye kipando, kipando kitaharibika na ardhi hutoimaliza. Yani kana kwamba hii dini ni dunia na wewe uko yule kipando unataka kuimaliza, kuizunguka na kuimaliza yote dunia. Kipando kitaungua, kitachoka, kiwa ni mnyama atakufa, kiwa ni gari itaharibika, na ardhi hutoibakisha, hutomaliza. Faaughilu fihi birifq. Tulizungumza nyuma tukafahamisha wazi wazi kwamba saumu za Mtume katika usahilifu alikizifunga kwa kitabia pamoja na mipangilio. Sayyidatuna Aisha alikuwa kuulizwa, hala tuambie Mtume alikifunga namna gani? Sayyidatuna Aisha akamwambia alikuwa yeye una tabia ya Jumamosi, yani mfuma juma, na Jumapili na Jumatatu kila mwezi, na mwezi mwingine Jumane na Jumatano na Hamisi. Utaona hakuhusisha mwezi fulani au siku fulani.
Siku aliziweka ni kiasi cha kutupa sisi kufahamu alikifanya namna hini. Wakamuuliza Sayyidatina Aisha, mwezi gani? Akaambia mwezi wowote, mwezi wowote. Hili lampa Muislamu mwenye kufuata mwendo wa Mtume afunge mwezi wowote, Shaabani, Rajabu, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mwezi wowote. Na hizi sura alizopanga Mtume si ndia ya lazima, ilikuwa ndio ada yake, na ukifuata ada hini ni uzuri. Mfuma juma, Jumamosi yani, na Jumapili na Jumatatu. Mwezi mwingine, angalia ibara ya Sayyidatina Aisha, wa min ash-shahri al-akhar, mwezi mwingine, ikiwa ni fungo tatu, ni fungo tano, ni fungo saba, ni fungo nane. Mwezi mwingine alikifunga Jumatatu na Jumanne na Jumatano. Mwezi mwingine Jumatatu na Hamisi. Yote ni sampuli za usahilifu. Na kufungua kwake ni kama sura tulioelewa, jua likizama tayari. Dini imejengewa katika urahisi na usahilifu. Usiwe ni mwenye kufukuza watu. Mtume alayhi salatu wassalam katika usahilifu wake ni katika kufuturu kwake, sura tuliona alipotuambia kana yuftiru ala thamaratin, mbai za tende, hakutukua taklifi ya majakula haya na haya na haya. Daku lake pia alikuwa yeye akitumia tende. Hii ni taalim, ni fundisho na wewe mwanadamu kuwa mpesi. Hela ifundishe upesi, uondoshe uzito. Alipinga kabisa kuona kamba iliyofungwa ya Sayyidatina Zainab kwamba hufanya ibada akichoka hutegemea kamba. Mtume akanena la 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 la, hakuna kitu kama hiko. Alaikum min al-a'mali ma tutiqun, ilazimisheni hizi amali muziwezazo. Fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hachoki mpaka nyinyi muchoke. Haimaanishi kwamba sisi tukichoka na Mungu atachoka, la, Mwenyezi Mungu hachoki, lakini henda na sisi Mola kwa lile umbo alotuumbia. Mola ametuumba umbo lake lilokuwa zuri, toka ziungo mpaka akhlaki mpaka tabia mpaka mwendo mpaka kila kitu, ametuumba kwa uzuri. Akatuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Takwimi yetu ni mzuri sana, si mikono, si maguu, si kichwa, si mashikio, basi si mwili tu, na umbo letu, tabia yetu, hali yetu. Akatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhu min al-a'mali ma tutiquna, kila amali, kila amali fanyani kwa kadri muwezayo. Fa wallahi, Mtume apa na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yamallu Allah hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hachoki mpaka sisi tuchoke. Wa kana ahabbu dhalika ila rasulillah alladhi yadumu alayhi sahibuhu, na ilikuwa katika zile amali, wa kana ahabbu dhalika, na ilikuwa ikipendeza zaidi katika ile amali kwa Mtume, ma dawama alayhi sahibuhu au alladhi yadumu alayhi sahibuhu, ile amali ambayo kwamba mwenyewe kuifanya atadumu nayo. Na hapa ndio utapata kipimo. Isiye siku wewe una nishati ya kusimama usiku ukasimama mpaka alfajiri, siku ya pili huwezi. Ukaswali raka mbili tu zikawa za fuza, ni bora kuliko kuwa utafanya nyingi zikatike. Na somo ni ule ule, siku tatu kila mwezi, siku tatu kila mwezi. Na tumeeleza siku na siri ya kufunga siku tatu zile al-ayyamul bidh, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Zote hizi ni sampuli za kuoneshwa sisi tumeumbwa kwa umbo la tashili. Sasa tuende katika kuswali salatu tarawih. Pengine henda watu wasifahamu maana ya mambo kwa rahisi, Wakawa wataswali swalati tarawih pamoja na kusikitika, ikawa ile swala haikuwa toka mwanzo mpaka mwisho. Sababu swala ina zitendo zake ni mpaka zitimie, na jumla ya zitendo zake ni tumanina, utulivu. Watu wakipatikana, na Mungu ajalie usipatikane, lakini wako, twaomba wafahamu kitu kama hiki. Salatu tarawih, afadhali uswali swala chache, lakini rakaati na kisomo kiwe kizuri, kiwe chenye kupendeza, wala sio maana kiwe kizito au kirefu. La, urefu na kizito ni kitu mbali, na kuwa takhfifu ni kitu mbali. Tuziswali salati tarawih kwa baadhi ya sehemu na baadhi ya watu, swala ambayo kwamba haikubaliki kuwa ni swala, haina khushui, haina unyenyekevu, haina utulivu, bali mpaka watu huambizana haswa, wewe utaswali huko, nenda msikiti fulani, nusu saa hayasikilia swala imemalizika. Naam, swali nusu saa isimalizike, lakini swali rakaa kiasi na kisomo kiwe kiasi, utoke umalize. Lakini hata nusu saa haisikilii, wataka kuzipiga raka 20 na sura zote zipige mteu, yani kama ni muhogo ule utia motoni kiasi cha kushika moto, upige mteu umalize. Kheri usifanye kama kuwa utafanya kitu kiwe kitakupa hasara siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu kwa neno la Mtume alituambia inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kizuri. Na neno kama hili ni katika jumla ya maneno yenye uzito, jawami'il kalim, maneno yaliyokusanya maana mengi. Wewe utaliona neno ni chache, ni toto. Inna Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, hakubali ila kizuri. Ukapita moja kwa moja, haitoshi. Mwenyezi Mungu hakubali ila kizuri. Tabia yako iwe mzuri, mwendo wako uwe mzuri, maneno yako yawe mazuri, maongozi yako yawe mazuri, kuketi na watu kuwe kuzuri, kuketi na mkeo kuwe kuzuri, kuishi na vijana zako kuwe kuzuri, mwalimu awe mzuri kwa wanafunzi wake, rais awe mzuri kwa raia wake, kiongozi yoyote. Ama awe mtu atakuwa ni jauri, haisi kunena, awe mtu ule ni baba, ni mama, ni rais, ni waziri, ni mjumbe, ni kiongozi, ni mwalimu, awe haisi kunena na vijana zake mwalimu, baba haisi kunena na vijana zake, rais haisi kuzungumza na raia wake, kiongozi haisi kuzungumza na watu waliomuweka. Hii huwa ni kinyume ya taalimi za Kiislamu. Uislamu haukubali kabisa. Mtume wetu Mola alimuumba akamfanya mpoe, fabima rahmati min Allahi linta lahum, wewe Mtume, Mwenyezi Mungu amwambia, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu wewe umekuwa laini. Mtume alikuwa laini. Linta lahum, angalia hata hiko kilima cha wenyewe ukikitamka utakiona ni kilima laini. Linta lahum, lamu nyembamba, nuni yenye sakna laini, te iliyovutika kwa uzuri. Linta lahum, umekuwa laini. Lile neno la wenyewe ni laini tu, isikupitie kwamba mtume alikuwa ni laini ukaona labda ni katika ule ulaini usiokuwa na maana, ulaini wa kuregea, ulaini ambao kwamba hata huisi upe aina gani, siwo ulaini ule. Alikuwa ni laini akizungumza na watu, alikuwa ni laini akiongoza, alikuwa ni laini aendapo mahala, hata kwenda kwake utamwona haenda mwendo ulikuwa mzuri. Kulala kwake ni kufikia, ukimwita tu sauti moja tu tayari, na mwenyewe akinena tanamu ainaya wala yanamu qalbi, macho yangu tu ndio yalalayo, lakini moyo haulali. Basi huyu ni mtume? La, wako watu namna hiyo hiyo, ukiwaita sauti moja ataitika. Kuna na watu ni mpaka wasuke suke kama kusukasuka gururu. Hakuna kitu kama hiko.
Wameyapata wapi? Kwa kusoma mwendo wa Mtume na kutaba kwa taratibu, kiasi kiasi. Kupunguza chakula pia ni katika ulaini utakikanayo katika Uislamu. Albitnatu tudhhibu alfitna, tumbo huondosha uhodari. Fitna si fitna, fitna ni fitina zile, kuna fitna kwa toe. Albitnatu tudhhibu alfitnatu, katika maneno yalikuwa makubwa ya Mtume, jawamiul kalim, neno moja lina mzigo wa maana. Albitnatu, kuyaza tumbo, tudhhibu alfitnatu, huondosha uhodari. Ukila mno wewe utakuwa pite, na ni wazi chakula kile kitaharibu fikra zako, kitaharibu ubongo wako, kitaharibu nishati zako, uhodari utakupotea. Itakuwa hamu yako ni kuyaza kitu ambacho kwamba ni shari. Ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hayayaza mwanadamu chombo akakiyaza shari kuliko tumbo lake. Kila ukiliaza tumbo wewe wayaza shari, na sio sera ya Mtumi katika mambo ya kukhafifisha. Pengine mwingine atapenda kukhafifisha ibada tu kwa sababu msala na kula pia. Alikuwa akila chakula hafifu, hakuwa mkali katika chakula. Maaba sallallahu alayhi wa alihi wasallama taaman qat, Mtumi hakutukana chakula kabisa. Mtume alikuwa na wake wakewelewa likimpikia. Kupika kule kuna siku za kukosa, kuna siku za Ramadhani hapati hata kuonda chakula, yula kwamba yafaa bora usikimize tu, lakini kuna siku mkono utapotea. Hakutukana. Mbona chakula hiki kimepungua munyu, chumvi? Mbona chakula hiki hunuka moshi? Katu Mtume hakutukana chakula. Akikipenda alikila, na ikiwa hakipendi, lakini hakutukana chakula. Bali siku moja alikwenda nyumbani kwake ataka chakula, akaitewa chakula, akauliza, chakula hiki jamani hakina kitoweo, hakina mtuzi? Akamwambia Rasulullah, hakuna kitu, iliyoko ni siki labda. Akamwambia oho, neema al-idamu al-khil, bora ya kitoweo ni siki. Ile siki ambayo kwamba leo wewe umekwenda nyumbani au fulani amekwenda nyumbani ametoa chakula akaambiwa hakina mtuzi, iliyoko ni siki, si ajabu pengine hata uirushe umtie nayo ya uso. Hayo lakini kwa wasokuwa na heshima, wasokuwa na murua, wasojua mwendo wa Mtume. Mtume amekwenda nyumbani kwake hakuna kitoweo isipokuwa ni siki, akaisifu ile siki, na katika kuisifu ikadhihiri siri ya kuisifu ile siki. Kwa hakika siki ni kimoya ambacho kwamba chatengeza chakula. Waweza wewe kukila chakula kwa siki bila kitu kingine cha kutowelea. Tena ikawa ile siki ina athari, ina faida, ina maana ndani ya kiwiliwili, yayayua shahamu zako. Ukila zakula za mafuta zingi, mafuta yale huzidi, yakapanda, yakaingia kwenye mishipa mpaka katika mishipa ya moyo, mwida zikawa pumzi hazipandi uzuri, kwa sababu mishipa ile yote imeshika mori, imeshika mafuta. Siki ni moya katika zitu zenye kudeua shahamu, haswa katika mishipa ya moyo. Siki ni moya ambayo ya kitu ambacho kwamba hupendezesha kula, huzidisha shahia, matamanio ya chakula. Mbali ya ua, mbali ya tengeza hizo kolesteroli ambazo kwamba tumeambiwa zimedhihiri sasa ni urongo mtupu, ni mapropaganda tu, ni diaya tu za madawa. Ya kuna kesi za ulimwengu mzima, watu wamewapa watu madawa ya makolesteroli. Kuna kolesteroli mzuri, kuna kolesteroli mbovu. Hakuna mzuri, hakuna mbovu, kolesteroli ni ile ile. Ikizidi itakupa madhara, lakini hakuna kolesteroli kwamba hili ni mbovu, hili ni mzuri. Na mpaka kesho watu hunena hayo, kuna kolesteroli mzuri, kuna na kolesteroli mbovu. Imedhihiri kwamba hizi zilikuwa ni diaya, ni propaganda za mabiashara. Kumetolewa matembe, kumetolewa madawa haya hutengeza Hizo kolesteroli na madawa yako ya bure. Mola ametuwekea zaituni hizi. Zaituni zatengeza kolesteroli. Mbona watuambia zatengeza kolesteroli na huku kutuambia hakuna? Iko, lakini hakuna mbovu wala mzuri. Iko ni kama kitu kiko ndani ya mwili cha mafuta, kikizidi hudhuru. Naam. Na dawa yake ni hizi hizi zitu zipesi. Siki, zaituni na zinginezo ambazo kwamba madaktari uchenda watakusifia. Hailazimu mtu aweza kuishi asitumie dawa hata tembe moya ya kolesteroli na akaishi na ile ile alionayo mwilini akaiwa kuitumia. Hatuneni hakuna kolesteroli, iko. Kama sura ambayo kwamba wewe una damu, iko damu. Una mai, yako mai. Una mafuta, yako mafuta. Na hayo yakapewa ina hilo lililopewa iko. Lakini hakuna hini ni mzuri, hini ni mbovu. Hata matabibu wakinena, matabibu wao kwa wao watanguana siku hizi. Na watuambia hini ni khuda, ni ujanja hunu tumefanyiwa sisi. Kuwa iko iko na ikizidi itakudhuru, na dawa yake hizi hizi za kula hafifu. Kimoya ni siki. Basi angalia uhafifu wa Mtume alipoambiwa hakuna kitoweo isiyokuwa siki, alinena ni'mal idamu, bora cha kutowelea ni siki. Hiyo ni sampuli ya takhfifu. Watu katika Ramadhani majumbani mara nyingine hupata shida, sababu mke huwa hawezi kukionda chakula, pengine mkono hupotea, ima sukari ikazidi au munyu ukazidi, chumvi, ikawa itakuwa ni manunguniko. Haifai. Pima kosa lile la siku ile, kupotea mkono kule kwa mara moja ile, na mara ngapi ya kupikia kizuri, uzifanyeni kilo. Tunene mpaka yeo ni Ramadhani 10 na kitu, wapata chakula kizuri, kesho kikawa si kizuri, jalia hili ni kosa moya, ni kilo moya ya makosa. Huku nyuma kuna zaidi ya kilo 10 ya mazuri, toa hiyo moya, itoe katika hizi 10. Basi huwezi kunena hii moya imelipwa na hizi 10 na kitu, uwe wewe utasamehe. Pili, hela fikiri ule mke ambaye kwamba yeye akupikia na uyue akupikia ni ihsani, akupikia ni ihsani. Lau yaya matatizo mukakosana mukapekana mpaka makotini, aweza kunena mimi sina lazima ya kumpikia huyu, huyu ni aite chakula chake apike, na mimi niite chakula changu nipike. Sisi tutapika, hii ni ihsani. Basi huwezi kuikumbuka ihsani ile kwamba huyu anipikia, yeye mkono umepotea, hata ni ate kuzingatia, ni msamehe. Waweza kutumia ibara siku nyingine, waweza kumwona labda ni siku zote kitu kama kile. Ziko ndiye mzuri. Ziko ndiye mzuri. Ningependa au ningefurahi katiti chumvi, hasa kwamba mimi nachelea mambo ya machumvi yakizidi haya. Tumia lugha ambayo kwamba yeye mwenyewe akiona akili una busara atafahamu. Na hii ndio maongozi ya Mtume alipotuambia na tulipopokea hadithi kwamba ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'aman qat, Mtume hakutukana chakula. Si sawa wewe kumtukana mkeo au binti yako au ule akupikiao yoyote, si haki kumwangusha. Fikiri yeye alipokuwa ameingia jikoni, pengine baada ya kuswalia dhuhuri tu ameingia jikoni mekoni, akutengezea, akuandalia, akufurahisha. Yeye ukipata kimoya kimeharibika au kimepotewa na mkono, wewe utamtukana mtule. Si sawa, si murua, si mwendo wa Mtume. Waambiwa hapa na kila mwenye kulisikia hili amwambie mwendani wake. Si haki mtu kumtukana mtu ambaye kwamba amfanyia ihsani ya kumtumikia. Hilo la kwanza. Ni chakula tu? La. Ni lazima maneno ya Mtume yawe ni mezani kwetu sisi kupima kila kitu. Amekufulia mwenye kukufulia. Mtu aweza kufua akatoa mai ya sabuni, ikabaki sabuni, nguo ikawa bado ina harufu ya sabuni. Umeifua namna gani hii? Usifanye kitu kama hiko. Unazo uslubi, unazo ndia nyingi ya kuweza kumuongoza. Meipiga pasi ndio sio, au meipiga pasi imeteketea.
Kwani kasdi yake yeye ni kuipiga pasi iteketee? Dhalika ajalun, hii ni ajali. Qaddarahu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mola ameikadiria. Kandu moya ikiwa imeingia doa, imeteketea, itie kiraka. Huku wewe huvai kando za ziraka, itie kiraka umpe mtu, lakini usimpe mtu imeteketea, si uzuri. Hufai kutoa kiovu, itengeze, uitie kiraka, umpe maskini. Pengine ule sio pengine ule maskini aizengea kama ile haipati, lakini huna haki mwenye kukupigia pasi akapotea mkono, kandu ikateketea, nguo ikateketea, uwe utamtukana azengee pa kuingia asipate. Si mwendo wa Mtume, sio hadiyu Rasulillah. Basi na kila kitu. Umemtuma mtu amechelewa, jaribu, pengine amepatikana na yambo, ametoka barabara zina misongamano, au duka lile hakupata, amekwenda lile, amekwenda lile. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alimtuma kijana chake Saidina Anas, kijana chake cha kinyumbani aloetewa amtumikie Mtume. Mtume siku hiyo akamtuma. Alipomtuma kijana akitoka nje, amewakuta vijana huteza, na yeye kaingia kwenye matezo, ni kijana. Kasahau kamwe kwamba yeye ametumwa. Matezo yamemtukua yale. Mtume humgoja arudi, harudi, arudi, harudi. Mtume katoka kumfuatia. Amekwenda wapi huyu? Amepatikana na nini? Akamuona huteza na vijana. Basi Mtume alikuwa taratibu mpaka nyuma yake kishogoni huku, kaeka mikono yake ilikuwa baridi, ilikuwa mizuri kwenye matavu yake ya Anas bin Malik, huku akimwambia, mwanangu, mimi simekutuma. Anas amwambia, ya Rasulullah, nenda. Nenda. Hayo ndio maongozi ya Mtume. Ndo katika baadhi yetu sisi watamshika matavu na haya kwa utaratibu wao, utakula makonde na makofi, huenda kinyume na hadi Rasulillah. Ule ni kijana, matezo yaweza kumghilibu, lakini Mtume alimuongoza. Saidina Anas atuambia, mimi nimemtumikia Mtume siku zote nilomtumikia miaka 10 na kitu, haikuya siku moja nimefanya yambo akanambia kwa nini umefanya jambo hili wewe? Na haikuya siku sikufanya yambo akanambia kwa nini hukufanya hili jambo. Yani hakumkosea. Lakini tutajiuliza, kweli hakumkosea? Mimi na mwinginewe aweza kukwambia wazi, yamkinika kuwa alimkosea, la kufanywa akawa hakulifanya na la kutofanywa akawa amelifanya, yawezekana. Lakini Mtume alikuwa ayua huyu, kiwa siku zote mimi hunipeka kiuzuri kiusawa, hiyo amekosa atamsamehe. Hiyo ndio alhadiyu nabawi. Yatupasa sisi Waislamu, wazee au watungaji kwa jumla, wazee, walimu, maraisi, mawaziri, hawa wabunge, sijui nani sijui nani na nani na nani, kila kina mama majumbani, sote ni viongozi. Tufanye bidii kufahamu saira ya Mtume kuhusu kusahilisha mambo. Tusifanye mambo yakawa mazito, tusifanye mambo yakawa yatawachokesha watu. Siyo sera ya Mtume. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila ya khairi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni madrasa yatufundisha kila kitu, na awe atatuwafikia Mola, uwe utakuwa ndio mwendo wetu wa haya mambo mema tuyatoayo hapa na mangineo yatolewao na wengine, yawe yatatusaidia katika kutuongoza, sio katika kutupotoa kwa kutoiwa kunena na kutoiwa kuongoza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.